Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na mimi kwa kunipatia nafasi niweze kusema yale yanayojiri kwenye wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya wizara ambayo tulitegemea na Watanzania wameendelea kuitegemea kwa ajili ya kuongeza ajira, lakini pili kwa ajili ya kuongeza uchumi wa Watanzania na uchumi wa taifa letu ni wizara hii ya Viwanda, Uwekezaji pamoja na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na suala zima la viwanda ndio ambao waheshimiwa wabunge wenzangu wamesema. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana serikali ilihamasisha Watanzania wa mikoa mitatu, Dodoma, Singida na Simiyu, kwenda kuwa mikoa ya kimkakati ya kwenda kulima zao la alizeti ili tuweze kuondokana na wimbi kubwa la uingizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi walihamasika na wakaomba ili waweze kutekeleza mkakati huo wapatiwe mbegu na vitu vingine. Pamoja na changamoto zote zilizokuwepo kwenye upatikanaji wa mbegu na baadhi ya pembejeo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hao walifanya. Lakini wakati tunapitisha bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliondoa kodi kwenye mafuta kutoka nje ya nchi. Wananchi wetu wakalima alizeti. Watu wa viwanda vya kuchakata mafuta wameamua kupunguza bei ya mazao ya kuchakata mafuta, hususan zao la alizeti. Baada ya kupunguza bei, wananchi wanaona hakuna sababu yoyote ya kuendelea kulima zao la alizeti ambao wanatumia gharama kubwa kwenye uzalishaji. Ikija kwenye suala zima la mapato hawapati kitu chochote. Kisingizio wanachokileta leo, na Mheshimiwa Waziri amekisema, eti kwamba watu hawa wamefunga viwanda kwa sababu ya ukosefu wa malighafi za viwanda vyao. Hivi leo nani anayeweza kwenda kulima atumie 500,000 kwenye ekari moja, aje avune magunia 20 aende akauze kwa shilingi 60,000? Ni nani huyo anaweza kufanya hicho kitu namna hiyo? Kwa hiyo kosa ni la serikali ambalo nyinyi wenyewe mnaleta hapa, mnatushawishi wabunge tupunguze kodi kwenye mafuta, alafu mnaendelea kutoa vibali vya mafuta. Leo wafanyabiashara wote wa sekta ya mafuta ya kula wameamua kuagiza mafuta nje kwa sababu kodi yake ni ndogo na faida yao ni kubwa. Mazao ya alizeti yanateseka mtaani, yako kule, wananchi hawana mahali pa kupeleka. Sasa kwa nini tunafikia kwenye hatua hiyo? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda hivyo hivyo ukija kuangalia hata kwenye viwanda vyenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado hatuna viwanda vya kutosha ndani ya taifa letu. Leo ninapozungumza hapa, serikali yetu ama nchi hii hatuna viwanda vya kutengeneza vifungashio. Vifungashio leo vya kila zao tunatoa Kenya. Na vifungashio hivyo, zao la parachichi leo boxi tunachukua Kenya na wanaandika product from Kenya, wakati cha parachichi inatoka Tanzania. Mchele leo wa Kyela kifungashio kinatoka Kenya, unaandikwa ni mchele wa kutoka Kenya, wakati ni mchele wa kutoka Tanzania Kyela. Hivi hata vifungashio, viwanda leo tuna mashamba ya miti yako pale Iringa ya kutengeneza makaratasi, leo tunaagiza vifungashio kutoka Kenya. Waziri, tunakuomba tafadhali, kama kuna sehemu ambayo unatakiwa uwekee mkazo ni kukuza na kutangaza bidhaa zetu, anza na viwanda vya vifungashio, tangaza nchi yako, tangaza bidhaa zetu ili tuweze kuondokana na huu urasimu ambao tunafanyiwa na nchi za wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala zima la leseni. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni muda sasa na ni changamoto kubwa kwa wananchi wetu na wafanyabiashara wetu wadogo wadogo kule chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, leseni unakata lakini unatakiwa kuihuisha kila mwaka, kitu ambacho inasababisha inakuwa ni kero kwa wafanyabiashara wetu. Lakini kila ninapouliza Mheshimiwa Mwenyekiti, naambiwa swala la kuhuisha leseni ili kuwatambua wafanyabiashara waliopo kwenye eneo husika ama tulionao nchini. Nikawa najiuliza, hivi ni kwa nini vitambulisho vya taifa hatuuishi kila mwaka ili tujue nani kafa, nani yupo, nani kahama? Kama swala ni kutambua na kujua, kwa nini vya taifa tuishi kila mwaka? Leseni ambayo watu hawa wanajenga uchumi wa taifa lao, wanalipa kodi kwa taifa lao, leseni wanalipia. Lakini leseni hiyo kila mwaka umsumbua mwananchi huyu kwenda kupanga foleni manispaa kutafuta leseni. Lakini kwenye swala la leseni hilo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisema hapa mfanyabiashara anayeanza biashara asikadiriwe kodi mpaka kipindi cha miezi 6 afanye kwanza biashara. Lakini kinachofanyika kwa uhalisia ulioko huko chini sio kweli.
Ili upate tini ni lazima uwe na leseni ambayo umetoka nayo manispaa. Ukiwa na leseni ukienda kupata tini lazima ukadiriwe, na wanakukadiria kwa miezi hiyo ya huko nyuma. Kwa hiyo ukishakadiriwa ni lazima ulipe, huna namna. Huyo mfanyabiashara akishindwa kulipa anaandikiwa deni. Hilo deni linakwenda, mwisho wa siku mnakwenda kufunga biashara za wafanyabiashara, na mara mnapeleka kesi mahakamani, kuzimaliza hamzimalizi, watu wanaendelea kufilisika ndani ya taifa hili. Alafu tunasema tunataka kutengeneza mabilionea wa Tanzania. Kwa mfumo tulionao hakuna mabilionea, ni wamasikini wa Tanzania wataendelea kutengenezwa. Kwa niombe kwenye swala la leseni, Mheshimiwa Waziri, wasaidieni Watanzania kupata leseni iwe ni mara moja, na kama kuna michango, kwa sababu kwanza michango kwenye biashara kodi ziko lukuki, msimsumbue tena kaka leseni kila mwezi, kila mwaka, kila mwaka anaenda kuhangaika nako. Wekeni mfumo ambao utamsababisha yule mwananchi akate leseni hata ndani ya miaka 5, afanye biashara akiwa na uhuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukadiriaji wa mapato TRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ukadiriaji wa mapato nalo pia ni changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaji wangu mimi ni kidogo. Ukifika TRA kwanza unachoulizwa, eneo lako la biashara ni la kwako binafsi ama umekodi? Kama umekodi unaulizwa kiasi gani? Mtaji wako unaoanza nao biashara ni kiasi fulani. Nimefanya biashara, nikifika wakati wa makadirio ya biashara ninakadiriwa kuanzia mtaji wangu mpaka na faida. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio haki. Unachukuaje mitaji yenyewe? Tumekopa, wajasiriamali wetu au wafanyabiashara wetu wanaenda kukopa benki. Kwa hiyo unapomkadiria mtaji mpaka mtaji wake humtendei haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukisema hapa biashara siku zote, ili niweze hata kulipa mkopo wangu benki na kufanya mambo mengine, natumia faida, situmii mtaji. Kwa ni kuombe Mheshimiwa Waziri, swala hili pamoja na Wizara ya Fedha, swala la kulipa kodi kwa wafanyabiashara, tuchajini ama wachajini wafanyabiashara kodi walipe kutokana na faida na sio kujumlisha na mtaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwepo wa kituo jumuishi One Stop Center. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukisema pia hili jambo kila wakati, iwe ni wawekezaji wetu lakini pia hata wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Kumekuwa na changamoto sana. Wizara ya Madini imeweza. Mheshimiwa dadangu Ashatu, wewe unashindwa nini mama? Tusaidieni, wafaidieni wafanyabiashara. Wekeni kuwe na dirisha eneo moja, dirisha moja. Watu hao wakifika ile eneo, aingie dirisha la kwanza atoke, aingie la pili atoke, aingie la tatu atoke. Badala ya changamoto leo anazozitumia mfanyabiashara, anatakiwa kwenda TRA, manispaa, benki, sijui aende OSHA, aende sijui nani, vurugu, anatumia siku tatu, wiki, miezi, hajakamilisha hiyo michakato. Kwa hiyo tunaomba na wewe kama jinsi walivyofanya Wizara ya Madini, hali kadhalika Wizara ya Biashara na Uwekezaji, tusaidiane hilo jambo ili tuweze kuwasaidia wafanyabiashara wa kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ucheleweshaji pia wa vibali vya uwekezaji, wawekezaji wetu wengi wamekuwa wakija nchini, lakini kumekuwa na urasimu sana. Tuombe, angalieni kanuni zenu, angalieni sheria zenu. Tunatambua kwamba mnataka kupata wawekezaji wenye uhakika ndani ya taifa letu. Punguzeni huo mlolongo, punguzeni kuvutavuta miguu. Twendeni tufanye kazi, tukimbizane na spidi ya Mheshimiwa Rais anayoifanya ili tuweze kupata wawekezaji wa kutosha watakaoleta tija ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho naomba nizungumzie na mimi swala la sakata la Twiga pamoja na Tanga. Na Mheshimiwa Waziri, mimi utanisaidia tu. Mimi nilikuwa najiuliza hivi, kama Tanga amefilisika na anaona hawezi tena kuendelea na hii biashara, kwa nini achague mtu wa kumuuzia hiyo biashara yake? Kwa nini? Na nataka nijue hivi anachagua yeye ama nyewe serikali ndio mmemchagulia mtu wa kununua? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, Kunti nimefilisika kwenye biashara yangu, sihitaji, sioni dalili huko mbele za kuendelea na hii biashara, sinatangaza kwamba mimi biashara hii siwezi kuendelea nayo, natangaza nauza mimi hii biashara ili nipate watu wengine mbadala tofauti waje hapa, ni kama ni mnada nipige mnada nipate kile ambacho ninakihitaji. Kwa nini leo tunasimama na msimamo wa kwamba Twiga ndio aende akamnunue Tanga? Kwa nini? Mimi napata shida. Nitaomba ukija hapa uniambie kwa nini mnalazimisha Twiga amnunue Tanga Cement. Nataka hayo majibu yenye kina. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nakushukuru sana kwa wakati wako, asante sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.